Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Pata ubora kwa sababu ya waamuzi, sio kweli. Hata Simba imebebwa vizuri tu. Unaelewa vizuri? Mimi kwangu sio hoja, ni uhuni tu.
Ubingwa mara tano, ubingwa mara tano kwa Yanga. Tunakwenda katika uchaguzi wa klabu ya Yanga. Engineer Hersi Said nambeba namna gani?
Narudia tena, narudia tena. Engineer Hersi Said kwenye uchaguzi huu ni sawa na mfanyakazi ametakiwa na kampuni aambiwi njoo na CV. Kwa sababu gani? Ana ubora. Hivyo unaanzaje kumkataa Hersi? Utakuwa mwenda wazimu. Yaani wewe Milembe unapokelewa asubuhi, unamkataaje Engineer Hersi Said? Amekugonga mara 6 mfululizo, mpata sare 2 kwake, lakini amechukua ubingwa mara 5 mfululizo. Hivi kiongozi wa namna hiyo kweli? Unajua Hersi kuwepo kwenye uongozi wa Yanga ni faida ya mpira Tanzania, ni faida ya mpira Afrika na duniani. Ndio maana ni mjumbe wa mashindano yote kwa wanaume duniani. Unaelewa vizuri? Niletee kiongozi wako upande wa pili, ana sifa hiyo? Hana. Unamkataaje Hersi? Wewe utakuwa umechanganyikiwa. Hersi amekwisha jipambanua na kamati tendaji yake kwamba wana deserve kugombea, wana deserve kuendelea. Na ili tupate maendeleo katika mpira wa nchi hii, kichwa kama cha Hersi kile ni muhimu sana kuwa nacho kwenye mpira. Tukimpoteza yule, ligi hata hadhi inashuka. Amini ninachokuambia, lete maswali, lete maswali bwana wewe.
Chuma cha Mjerumani, kumekuwa na rafu nyingi zikichezwa kwenye baadhi ya mechi za ligi kuu. Tunaona Simba waliposti kwamba wachezaji wao wanachezewa rafu. Kirigadi tukio la leo, una comment ipi hasa kwenye mechi zetu ili kutunza afya za wachezaji?
Of course ni ajali kazini huwa inatokea, na sitaki kuamini kwamba kuna mchezaji anakuja kiwanja kama mimi leo nataka nikamvunje Pacome, nikamvunje Libasegei, au atakuwa ni muhuni. Ila ambacho kimetokea ni sehemu ya mpira, na mimi sitaki kuamini kwamba JKT amekuja kwa ajili hapana, hapana, ni maneno ya vijiweni au ni wachambuzi wa holela huko posta mnaowakuta huko, lakini kwangu mimi chuma cha Mjerumani huwezi kuja kuona nazungumza ujinga namna hiyo. Mpira lazima ukamiwe, mpira sio bao. Sikiliza, mpira sio karata, mpira sio kikoba, lazima watu wafike mguuni. Kwa ambacho kimetokea kwa Pacome Zouzoua ni ajali kazini. Sitaki kuamini kama mchezaji JKT alikuwa anasema naenda kumvunja Pacome, ila imetokea, ni mistake, ni jambo la kimchezo. Tuendelee kumwombea dua kwa sababu Pacome ni burudani ya Afrika Mashariki na Kati. Ligi ingekuwa inaendelea hii ingekosa mvuto kabisa. Na mimi ninachokwambia, kama ligi ingebakia mechi 5 mbele na Pedro Pacome Zouzoua amepata majeraha haya, hata mapato viwanjani angepungua. Mimi ninachokwambia, nakwambia uhalisia, nilisema wiki iliyopita, hata wapiga picha wenye haki ya matangazo wana enjoy kumulika Pedro Pacome Zouzoua. Profesa Boli, ndio maana watu wanalia uwanjani hapa, sio kwa bahati mbaya. Wanalia kwa uchungu kwa sababu burudani ya mpira imepata majeraha, taifa limehuzunika, Afrika inaomboleza. Pedro Pacome Zouzoua ni burudani ya NBC Premier League, na taarifa hata NBC wao wameumia sana bwana. Yes, lete maswali, lete maswali.
Ambokile, unaliona lile jengo pale?
Ndio.
Hii ni mara ya pili.
Ndio.
Yanga walikaa pale mechi ya Simba, Yanga wameenda tena pale mechi ya JKT Tanzania. Huu mbona kama ni utovu wa nidhamu wa kupitiliza?
Nachoweza kukisema katika hilo ni kwamba TFF na kamati zake wanapaswa kubaini why timu haziendi katika dressing room. Huwezi kupeleka wachezaji wakiumia huko inahudumia TFF. Haiwezekani. Ndio maana nikasema TFF na kamati zake na bodi ya ligi, kamati ya usimamizi na uendeshaji, hizi adhabu ambazo wanazifanya ni kama halmashauri na saka mapato. Waangalie mzizi wa fitina, kwa nini Yanga anakwenda kwenye White House? Unaelewa vizuri? Yaani wewe Pacome akaumie, Pacome apate, haiwezekani. Bora uumie kiwanjani kwa faulo, lakini sio kumpiga mtoto watu sumu, haiwezekani. Mpaka Yanga anakwenda kwenye ile nyumba kuna kitu. Yanga sio ndo azimu, mimi nakwambia. Mimi Yanga naungana nao kwa sababu kamati ya usimamizi na uendeshaji haijaja na muarobaini. Tulisema watafute wataalamu wa afya waingie nao dressing room. Wewe sumu kama ipo ikupata na wewe uondoke huko huko ndani. Unaelewa vizuri? Yaani watu wamewekeza she. GSM kawekeza hapa, Mo kawekeza na matajiri wengine. Azam tumeona ambacho kimetokea Arusha, wachezaji wameendesha, hakuna majibu yoyote. Mimi nawapongeza Yanga, waendelee kuingia huko kwa sababu dressing room za ovyo. Yes, mpaka tupate mzizi wa majibu. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Adhabu inatoka kila siku, hakuna solution. Wanaleta option, waache watu waende kwenye dressing room nyingine, hamna shida. Unaelewa vizuri? Yanga mimi nawapongeza katika hili, waendelee. Kama msimu ujao mambo yake yakiendelea hivi, waende hata nyumba nyingine, hakuna shida, waende tu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.